Swali langu mimi moja tu mheshimiwa, hapa kwa kuhusu hii bandari inayojengwa kule mimi nakumbuka 2019 mwishoni, kabla ya kutaka kuingia Mheshimiwa Dr.
Naam.
Ali Mwinyi, Hussein Ali Mwinyi, tulitolewa Maruhubi tukiwa kama waanika madagaa, tukaletwa Ngalawa.
Ndio. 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 2019.
Mwisho alikuwa rais, nakumbuka alikuwa
Dr. Shein. Ndio, sahihi.
Tumeletwa.
Ndio.
Je, nataka nijue sisi kama watu wa waanika madagaa, je, itapojengwa bandari tutaelekea sehemu?
Tulisema ni sehemu ya muda tayari, eh? Na sehemu yenu tayari imetafutwa pazuri kabisa, fungu refu, ili kwa ajili ya uanikaji wa madagaa. Kwa hivyo hiyo wala msiwe na wasiwasi, itakapofika wakati mtapelekwa fungu refu, mazingira yenu yatatengenezwa kwa ajili ya maendeleo yenu pamoja na maendeleo ya taifa.
Sasa mheshimiwa, swali langu lingine ni moja.
Aha.
Ilikuwa pengine si la umuhimu, lakini kwa nini Kila tunapotoka sehemu kuhamia sehemu, kuhamia makazi mengine, tunakuwa tayari kusheka mazingira yetu.
na umuhimu. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Kama ni gharama za kuharamika kujenga mabanda tushajua.
Ndio.
Ushanifahamu. Na tunapotoka pale, maisha yetu ninapojua mimi, serikali inapotuhamisha kutupeleka sehemu nyingine, hakuna fidia ambayo kwamba inatulipa au inatupa kama sisi raia wadogo wadogo wajasiriamali tunakuwa tunafanya biashara ya kujitafutia, kama inavyotuagiza uchumi wa bluu ukija, tunasema mjasiriamali anatakiwa asifanye biashara moja, awe na biashara mbili ama tatu, ili aonekane kama raia na kajiajiri. Je, kama sisi walala hoi tuliokuwa tunakuja kuvunja mabanda na kwenda kuhamia makazi mengine, je, tunapata fidia gani au tunapata uwezo gani wa kwenda kutengeneza kwa?
Haya, mabanda yote yatakayovunjwa yatafidiwa na uchumi wa buluu, yote yatafidiwa na uchumi wa buluu. Umeridhika?
Sina swali.
Huna swali?
Jina langu naitwa Machana Almachana.
Haya, uchumi wa buluu sahihi?
Mheshimiwa, hapo kwenye mstari na nataka kuhakikisha, nenda pale fungu refu uangalie tulipojenga soko palikuwa na mabanda, tumeondosha kama hapa kupeleka pale tu, lakini mpunga mzuri sana waliopata.
Tumelipa. Wamepewa, sio na hofu.
Kwa hilo ondoa hofu.
Haya, na watu wetu ambao wenye hati, nitakutana na watu wa ardhi.